Tambua njia za Mungu maishani. Ukiwa unaandika kichwa unaweza kuandika hivyo, tambua njia za Mungu maishani. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo. Fungu letu kuu tulisomewa kwenye kitabu cha Zaburi ngapi kama unakumbuka? 20 na ngapi? 25 fungu la 4. Anasema, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Niliuliza hili swali, ninadhani itakuwa ni Sabato iliyopita wakati nahubiri mahala fulani, lakini pia niwaulizeni nani, wangapi katikati yetu hapa una simu janja au ya kitochi? Yaani kati hizo, nyosha mkono. Una simu janja au una kile kitochi cha 4G au hata kile cha kawaida cha Nokia? Nyosha mkono nikuone. Jamani, nyosheni mikono, huenda unaweza ukashangaa hapa naanza kugawa iPhone hapa. Haya, shusha. Wangapi wanasema hiyo simu nilinunua mpya, sio used. Box nilitoa mwenyewe kabisa. Nyosha mkono. Yaani iwe ni kitochi iwe ni smart. Na wewe una simu, nyosha mkono. Haya. Unapofungua lile box la simu yako ya mkononi, ni kitu gani cha kwanza unakutana nacho juu pale ukifungua tu cha kwanza ni nini? Ongea kwa sauti. Haya, acha. Wangapi wanasema mimi niliwahi kuona hicho kitu, hata usikiseme jina? Nyosha mkono. Wachache. Wangapi wanasema kiukweli sikumbuki nikutana na nini, ila mimi niliwahi simu. Wapo pia. Kuna kitabu ndio cha kwanza pale, manyo. Wachache sana wana kitabu, na anakimbilia kuangalia sehemu ya kuiwasha, na anapowasha akiona haifanyi kazi anasumbuka kweli kweli. Lakini pale pale kuna kitabu cha maelekezo ya namna ya kutumia simu yako. Inatupa picha ya kwamba kizazi cha leo kinawahi matumizi kuliko maelezo. Wanawahi hapo kwenye matumizi, lakini kwenye maelekezo hana muda. Ukihitaji ufanikiwe katika maisha, zingatia maelekezo. Haleluya. Zingatia maelekezo. Usikimbilie kwanza kwenye matumizi. Sijui uko kama mimi, lakini ilishawahi kunikuta kwenye mtihani. Nilijikuta nimejibu maswali yote kwa usahihi kabisa, na ulikuwa mtihani wa biology ninayoipenda. Kwa nilipoona ile maswali tu pale juu nikasema ehe. Yaani ile kuangalia maswali yote nikasema huyu mwalimu leo imekula kwake. Ameleta yote nayoyajua, nikayashambulia yote. Ile nasikia mwalimu yule msimamizi anasema zimebakia dakika 3 kukusanya karatasi. Nikasema hapa tunaangalia spelling. Naanza kupitia spelling zote nakuta niko vizuri kabisa. Kusoma maelezo. Nakuta maelezo yafuatayo. Fanya maswali matatu tu. Mimi nimepiga 10. Na mnakumbuka kale kamsemo kanasema failure to follow instructions will lead you to lose marks. Kwa hiyo mtihani ulikuja, nilifeli. Nilifeli kwa sababu sikufuata maelekezo. Njia za Mungu ni zipi? Sikiliza mambo yafuatayo machache, kama unaandika yatakusaidia. Kuto kujua njia za Mungu kunachelewesha mafanikio. Nimesemaje? Kitendo cha kutokuelewa Mungu anafanya kazi inakuchelewesha kufika kule ulipo. Najua kuna wengine ambao wamekuja mwaka kwanza, mwaka pili, lakini kuna wengine ambao walikuwepo ile siku ambapo niliongea nikiwa hapa nikasema kwamba kila mmoja kwenye maisha yake lazima utambue umezaliwa kwa ajili gani. Nini kusudio lako la maisha? Kwa nini umekuja chuo kusoma? Kuna watu hapo wanasoma ualimu kwa sababu baba yake ni mwalimu.
Na mzee akamwambia, kazi ninayojua nzuri kuliko zote ni ualimu. Nenda ukasome ualimu mwanangu. Kwa yuko hapa anasoma ualimu, lakini Mungu hakumuumba kuwa mwalimu. Hapa anasoma kabisa education, tena English. Lakini kule mbele za Mungu wakati anazaliwa anatolewa duniani ni fundi umeme. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Na atamaliza digrii yake ya ualimu, lakini akitoka hapa atakwenda kuwa fundi umeme. Na hata ukimtazama unamuona kama fundi umeme, maana kule bwenini ni mtaalamu wa kuunganisha balbu, lakini anasoma education. Kuna mtu yuko hapa anasoma accounts. Mna accounts kwenye hiki chuo? Ipo eh? Anasoma accounts kabisa kabisa, lakini ukimtazama hivi, Mungu alimuita kuwa mwalimu wa hisabati. Yuko hapa. Sasa kwa kuwa umefanya maamuzi hayo, Mungu hajakuacha, maana anakupenda sana, ila atatumia kila njia kukurudisha kwenye mstari. Mungu atusaidie sana. Unasema na wachumba je? Yuko mchumba, yuko. Anakupotezea muda tu, sio yeye. Narudia tena, acheni mambo ya kijinga ya kujinyonga kwa sababu ya mchumba. Eti unajinyonga, eti nitakunywa sumu. Mlikutana wapi? UDOM. Ana baba yake na mama yake, ndio. Wakati ukizaliwa alikuwepo? Hapana, tumekutana tu hapa. Sasa kisa cha kunywa sumu ndio yeye tu. Yaani kiukweli unatumia homoni, hutumia akili. Na usije ukachanganya mafaili. Kuna tofauti ya homoni na akili. Na kila kitu kina homoni. Hujanielewa. Kula chakula kuna homoni yake. Ukiwa huna tutakupa vitamini B complex. Ili kufanya kazi kwa bidii kuna homoni yake. Kukimbia, kupigana kuna homoni yake, na homoni inayoongoza ni cortisol hormone. Ukija kwenye mahusiano kuna homoni karibia 4 za mapenzi, 4 zinahusika. Moja ikiwa nyingi mwilini inaziba uwezo wa kureason. Unakuta uwezo wa kutafakari unashuka kabisa. Kwa hiyo unajikuta unatumikia kusudi ambalo sio njia ya Bwana. Na vijana huwa hamunielewi nikisema hii. Mungu hachagulii mchumba mtu, ila anakupa hekima ya kupambanua. Sasa mtu anajichanganya huko, anasema mi Mungu kanionyesha. Vigezo gani? Niliweka makopo mawili ya mahindi. Moja nikaliandika fulani, la pili nikaandika na fulani, la tatu fulani. Kwa hiyo ukajuaje ni Mungu? Pasta, la tatu liliota kwa wingi kabisa. Watu wa agriculture wanajua, huwa tunaangalia aina ya mbegu, sawa sawa. Tunakuja kuangalia aina ya udongo, si ndio hiyo jamani? Tunaangalia ratio ya maji, tunaangalia joto. Vyote vigezo vituambie kwamba huu ni muujiza au ni biology. Mgeni anakuambia ndoto. Ndoto unazijua wewe ndoto vizuri wewe. Ndoto huja baada ya kazi nyingi. Kuna watu wanaota ndoto kwa sababu uliwaza hicho kitu. Kama huniamini, dakika 20 za kabla ya kulala, waza kitu, kijenge kwenye akili yako kwa bidii kabisa. Weka vizuri, utakiota. Ndoto nyingine ni vyakula. Huwezi kuota mafunuo wakati umekula parachichi, mihogo, halafu ukiamka natutishia dunia imefika mwisho wake. Tunakula vigezo, niliota moto mkubwa unapiga dunia. Tunakuuliza ulikula nini wakati unaenda kulala? Elewa njia za Bwana. Kuto kujua njia za Mungu kunaleta kukosea. Ukijiona unakosea sana, kuna mahali hujaelewa njia za Mungu. Mungu hakosei kabisa.
Kuna kijana mmoja ambaye tunaendelea kumwombea, na mimi natoa wito kwa wote ambao mnanisikia muweze kumwombea huyu kijana mdogo. Tunaendelea kumwombea sana, yuko Muhimbili kwa sasa. Chembe sahani za kwake hazitunzi damu. Kwa damu inavuja, inatoka. Alianzia hapa Benjamin, sasa hivi yuko Muhimbili. Madaktari wamehangaika kutafuta sababu ni nini damu haikai. Vile vitu ambavyo walikuwa wanadhani ndio sababu, vyote wameviangalia, hakuna hata kimoja. Hana kansa, hana nini, lakini damu anavyoiweka inatoka, inavuja. Wakati naongea na mamake mara ya mwisho, damu ilivuja puani, pua zikaziba, madaktari wakashindwa kumhudumia, wakaita wataalamu wa pua, wakajaribu kuzibua, lakini kuna sehemu wakaziba. Nini kinasababisha damu itoke? Hawajui. Hana sickle cell. Jopo la wataalamu limekaa, wanatafiti ni nini. Ndipo tunaanza kujua, kumbe ukijikuta damu yako haitoki ovyo ni neema. Hata wale ambao hawaamini uwepo wa Mungu, kuna sana watazama wanasema hivi, mnasema Mungu hayupo. Hii system ya mwili tu jinsi ilivyo, mpaka kuna chembe sahani ambayo ina kazi yake, kuna chembe nyeupe zina kazi zake, ubongo una kazi yake. Hauelewi kuna designer aliye design huu mwili kitaalamu. Ubongo unajipoza wenyewe. Walituambia ukipiga miayo ile mara nyingi ni njaa, wakasema upungufu wa maji. Miaka ya 90 wataalamu wa biolojia wakasema tumegundua kitu kipya. Nini? Wanasema huwa ubongo ukipata moto unakomandi mwili, mdomo kupanuka ili oksijeni iingie ipoze ubongo. Kwa hiyo sio miayo yote ni usingizi, na sio miayo yote ni upungufu wa maji, mingine ni upungufu wa oksijeni. Na mimi nawaambia mtagundua mpaka kesho, maana njia za Mungu hazichunguziki. Haleluya. Sasa jinsi ulivyozaliwa wewe hapo unanitazama, Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu amekusudia kila kitu kinachotokea. Ukienda kwenye theolojia, wale ambao, kwa sababu naongea na wasomi zaidi, kuna kitu wanakiita predestination. Predestination ni kwamba ni hitimisho lililotengenezwa kabla. Predestiny. Kwa hiyo ambao wanaamini hii wanakuambia kwamba wanaoenda mbinguni walichaguliwa, kama ipo ipo tu. Kwa hiyo wanakuambia kuna watu hata mhangaike kiasi gani hamuingii, maana haupo kwenye kundi pre. Sasa nao tunawauliza kwa sababu ni kundi la dhehebu la wa Calvin au Presbyterian kama mnavyofahamu, huwa tunawauliza wanatheolojia, kama mnaamini katika predestination ya kwamba kila kitu kimewekwa tayari, wanaoingia mbinguni wameshaandikwa tayari, mnafanya nini? Kwa nini mnahubiri Injili? Inawapa faida gani? Achieni, kwa sababu yule mtu aliyeteuliwa ataingia mbinguni tu. Na wana mafungu yao. Wanakuambia kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, walioandikwa majina yao kwenye kitabu kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wana mafungu. Na mimi nimewaambieni wasomi wote mlionisikiliza, wote mnaonitazama, Biblia ukitaka utafute fungu la kuunga mkono wazo lako, mafungu yote yapo. Yaani ujinga utakaotaka uungwe mkono na Biblia utaukuta. Mgogoro sio fungu la Biblia, mgogoro ni wewe unayetafsiri. Huyu jamaa aliyeua watu Kenya hapo, si alitumia mafungu ya Biblia? Naongea na watu wana binadamu. Jamani, si alitumia mafungu ya Biblia kabisa? Si yule mmoja hapo aliyeokolewa pale anahojiwa, anaambiwa kwamba wewe polisi unataka wafanyeje? Anasema waniache nife, waniache niendelee kufunga niondoke. Unaenda wapi? Naenda kwa baba. Aliyekuambia ufunge, yeye alikuwa anakula chakula yule baba. Sijui kama mnaelewa hapo eh? Si amekamatwa juzi, mmemwona pale. Ana afya njema, mashavu yako vizuri. Waumini ngozi imeshikana na mfupa. Hata ushtuki kwamba hivi mbona yeye hafungi kama sisi? Na mafungu ambayo ameyatumia, mmoja wapo ametaja mafungu pale, mtu hataishi kwa mkate tu. Andiko lipo, ila yeye anakula mkate. Nikaona mwingine huko huko Kenya, ndugu zetu wa Kenya tunawaombea.
Na nimetoa tahadhari hata Tanzania na vyombo vya usalama vinaniangalia vizuri sana. Nimewaambieni tukio la Kenya ni tukio la kujifunza katika masuala ya kiusalama. Kwa sababu ikiwa huyu bwana aliweza kufanya yale matukio siku zote na vyombo vya usalama havijamshtukia, ina maana kwamba vilijenga imani kwa mchungaji kupitiliza. Tunaanza kuelewana sasa hapa. Na nikasema haya matukio ya Kenya yaliyotokea yawe ni funzo kwetu sisi. Huenda ikawa kuna vitu kama hivi vinaendelea nchini humu lakini hatuna habari. Kwa sababu ni ngumu mtu kuingilia masuala ya imani za watu. Lakini nawaambia, naongea kwenye hii mimbari ya kumbukumbu, tusipokuwa makini hata hapa kwetu kuna vituko vinakuja. Wanafunzi mnaonisikiliza nyie hapa wa UDOM na vyuo vingine, najua kuna ambao wananitazama. Nyie ni mashahidi hata hapa kwenu UDOM. Nimesemaje? Hamjui wale watu ambao wanazunguka huko wakiwaambia watu mwache kusoma muende kufanya medical missionary? Au niache kuongea? Nyie hamjawaona huko? Hatuna ndugu zetu huko ambao wameacha chuo wameenda kusoma medical missionary? Haya matukio si yanatokea huko kwenye chuo chetu hiki hapa. Mtu yuko medicine mwaka wa 4, aibakisha kidogo amalize. Anasema nimesoma roho ya nabii, kuna mafunuo mapya. Ehe, hii elimu ya dunia haifai. Lakini amevaa suruali iliyotengenezwa na mtu aliyesoma chemistry, elimu ya dunia. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Na hawa watu msiwaone hivi hivi. Wanaofanya haya mambo wanatumia nguvu mbili. Wanatumia psychology, wanatumia na nguvu za giza. Unashangaa mtu alikuwa smart, ametoka nyumbani vizuri, amekuja hapa chuoni, anasoma yuko vizuri. Na ujanja wao hawachukui watu ambao wako ovyo, wanachukua watu ambao ni smart kwenye vichwa. Mnashangaa mwenzenu amebadilika ghafla, nakwambia anaacha chuo. Mna wahadhiri wa vyuo mko hapa mnanisikiliza, na nyinyi mmekuja kusali. Mnajua kabisa kuna baadhi ya wanafunzi wameandika barua za kusitisha masomo. Na ukimuuliza unakwenda wapi, hakuambii kuna mahali wanakwenda, kuna elimu mpya imeanza kuingia. Biblia inasema usimwache elimu aende zake, shika sana. Na lile fungu anakuambia elimu iliyoandikwa pale ni elimu ya kiroho. Wanajua kupindisha maandiko vibaya sana. Nimesema haya ili kuwaonya mapema kwa sababu naongea na wanachuo. Hili wimbi lipo. Sikiliza, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Tutasoma, tutapata degree, tutapata PhD, tutafanya biashara, tutapata hela, mbinguni tunaenda. Hivi lazima uvichanganye pamoja. Hii Biblia unaisomaje? Yesu mwana wa Mungu akiwa duniani anafanya kazi. Biblia inasema na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wanamhudumia kwa mali zao. Yesu mwenyewe alikuwa anahudumiwa kwa mali zao za hawa mama. Wasingekuwa wanafanya kazi wangemhudumia Yesu kwa mali zao. Alichemsha tu Yuda Iskariote, kila akiona zile hela alikuwa anapiga cha juu. Maana ndio alikuwa mkusanyaji wa hela. Kila nikiona vijana mmekaa hivi, nikiambiwa unakwenda kuongea na vijana, moyo wangu unawaka ndani yangu, kwa sababu ninajua shetani eti anawatafuta nyie, lakini kama tukiwaambia mapema mkatengeneza mambo, tunatengeneza kizazi chenye nguvu hapo baadaye. Msikubali kudanganywa. Ndugu zangu, niongee tena hili, Roho Mtakatifu awasaidie. Mataifa yaliyoendelea ambayo yanaimendea Afrika na utajiri wake, moja ya njia wanazotumia kutukontrol akili ni dini. Nimesemaje? Dini. Niambieni ile nguvu kazi iliyozikwa pale kwenye ule msitu Mombasa. Wamezikwa watu wangapi ambao wangeingia kwenye kilimo wakalima, tusingenunua ngano kutoka Ukraine.
Angekuwa anaongea hapa mtu mwingine mngesema huyu amechanganyikiwa. Naongea mchungaji. Kwa hiyo usije ukasema kwamba siamini dini. Degree yangu ya kwanza ni theolojia, degree yangu ya pili ni saikolojia. Utanidanganya wapi kwa mambo ya kijamii? Biblia nimeisoma vizuri na saikolojia nimeisoma vizuri. Wenzako wanatumia hypnotism, wanakughilibu akili ili ufanye ya kwao. Wewe unadanganywa, unaenda kanisani, unakesha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaambiwa kazana kuomba Bwana akushushie hela. Mungu gani anayeshusha hela? Sisi kule kwetu Upareni alitokea bwana mmoja anaitwa Elia Msangi. Wale ambao wanajua maeneo ya kisiwani kule Same. Alikamata watu, niliwahi kuingia mpaka kwenye eneo lake, alikamata watu. Watu na akili zao, wasomi wako hapo. Mmoja nilimkuta pale, jamaa lina masters ya accounts. Ameacha kazi analima. Nikamuuliza, ndugu yangu, imekuwa kwaje? Sema Bwana alimtokea nabii huyu. Nabii akaja akaniambia nimeitwa nimtumikie Mungu. Kwa hiyo nikaamua kuacha. Nikamwambia unaacha achaje? Anasema, ha, wewe. Babangu alikuwa ni mzee wa kanisa wakati huo. Akaniambia mtoto wa mzee wa kanisa kabisa hujui maandiko. Nikamwambia andiko gani? Lawi aliacha uhasibu akamfuata Yesu. Zielewe njia za Mungu. Haleluya. Mimi natamani ukipasua moyo wangu ungeliweza kuusoma. Kati ya vitu ninavyotamani ni hivi. Natamani wacha Mungu wamiliki uchumi ili kuthibitisha kuna uwezekano wa kupata fedha nyingi kihalali bila kumpigia magoti shetani. Wawe kazana kuinuka kule sema ili uweze kufanikiwa lazima uwe Illuminati, ili ufanikiwe lazima uwe Freemason. Tunaambia hakuna. Tunaweza kufanikiwa kwa kumwabudu Mungu, kwa kutoa zaka na sadaka na bila kula rushwa. Inawezekana. Inawezekana. Zielewe njia za Mungu. Ukiona umeomba ukakuta bahasha ya hela chumbani kwako, usichukue, ni ya majini. Maandiko yanasema zitabarikiwa kazi za mikono. Sasa Mungu alivyo mwema, ili akufundishe njia zake, maana Mungu hashindwi vita. Haleluya. Hata kama shetani akuchanganya akupeleke huku, Mungu atahakikisha kwamba anakusaidia ili uweze kujua. Daudi anasema nifundishe niweze kuzijua njia zako. Katika maombi ambayo piga magoti, mwambie Mungu nimekuja kusoma. Kuna wengine ambao wananiangalia wako Marekani, nimetoka Afrika, mko Marekani, mko Canada, mko wapi? Mwambie Mungu nimekuja hapa nifundishe njia zako. Yusufu alifanikiwa Misri, ilikuwa sio eneo lake, lakini alijua njia za Mungu. Haleluya. Jifunze njia za Mungu. Uko hapa unapambana na urahibu kwenye maisha yako, addiction. Kijana, vijana ni wahanga wa addiction. Lakini njia unayoitumia kutoka kwenye urahibu, je, ni njia ya kimungu au ni njia ya kwako? Usikariri. Yesu alimuona mgonjwa mmoja ambaye ni kipofu, akamshika macho yake akaona straight. Akamuona mwingine akatema mate, akakoroga tope, akampaka, nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Alivonao akaona. Ni vipofu, ila ya uponyaji tofauti. Usikariri. Hata wanaotumia vibomu kwenye mitihani wanabuni mbinu mpya kila kukicha. Walipokamatwa na vikaratasi, sasa hivi wamegundua wana pepa iko hapa ya bure, wanaandika hapa. Paja zima limejaa notes na wanajua kusummarize kweli kweli, ila hawajui kusummarize maisha. Kila katopic amesummarize hapa. Hizi tattoo mnazoziona watu wamechora tattoo, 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 sio kila tattoo ni urembo, ni message. Hata kwenye magereza huko Wanajua kabisa magereza makubwa haya kwetu sijajua, lakini magereza makubwa kama South Africa, Marekani, Chile, huko Hispania, Mexico kwenye madawa kulevya, mtu anapoingia ndani katika gereza pale, au anapoingizwa kwa wafungwa wote, anavuliwa zile nguo, lakini cha kwanza wale wote kwenye gereza wanamwangalia tatuu yake. Wanapoangalia tatuu wanajua huyu ni wagenge gani la madawa kulevya, anatakiwa akae hapa au hataki kukaa hapa, na wataleta fujo mpaka atolewe. Akiingia kwingine wanamjua, ukiangalia tatuu wanajua huyu ni wagenge fulani na cheo chake ni cheo fulani, wanampa heshima yake. Niliona moja mtu ana tatuu kila mahali, amenyoa nywele zote, tatuu imejaa, wanamuelezea kila tatuu ina maana yake. Mmoja akasema, unamuona hizi za kichwani, ni kwamba huyu ameshatumikia magereza yote South Africa, yote anayajua. Kwa hiyo tukitaka information huyu jamaa ya kila gereza tunamuuliza. Hesabu sura 22 fungu la 11 kuna maneno haya. Hesabu 21 fungu la 11, 22 samahani, fungu la 11. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema wewe ambaye bado unapekua. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu. Haya, nimekusaidia, fanya haraka. Fungu la 11 anasema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao. Fungu la 12, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Haleluya. Kuna watu wawili ambao walikuwa wanapambana na njia ya Mungu. Mmoja anaitwa Balaam, mmoja anaitwa Balaki. Sasa nataka tuende vizuri tuweze kuwaelewa, kwa sababu nitatumia muda kidogo kuwaelezea, ndipo tuende kwenye njia ya Mungu na kuelewa vizuri. Balaam ni nabii, Balaki ni mfalme. Watu wangapi? Wawili. Majina yao yote yana maana. Jina Balaam ni mlaji anayemeza. Jina Balaki ni mharibifu. Za Balaam tulikuwa tunaongea na msaidizi wa mchungaji hapo na timu yake hapo nje, nikamwambia msikimbilie tafsiri moja ya Biblia, maana katika hizi tafsiri zina madhaifu yake. Kwa hiyo kuwa na tafsiri kadhaa, na kama unaweza katika kusoma hizi lugha za kale, ndugu yangu, sio shida, unaweza ukajifunza hizi lugha na ukaelewa, yani online, na ukajua Kiebrania, ukajua Kigiriki, unakuwa na upana zaidi. Hizi Biblia ziko za aina nyingi. Balaam anatajwa kama nabii, lakini kiukweli katika lugha ya Kiebrania ametajwa kama mchawi. Sio sana. Lakini alikuwa ni mchawi anayemwabudu Mungu wa mbinguni. Hujanielewa? Unaweza kuwa mchawi lakini unakuja kanisani. Hata hapa tulipo kuna watu wamekuja kusali hapa lakini wanajijua wenyewe. Yaani yuko hapo anapambana, anataka aache uchawi lakini bado Mungu anamtaka. Yuko hapo. Sasa kundi la Israeli lilikuwa limetoka Misri. Likafika mahali Balaki alivyowaona akaogopa, akasema hapa natafuta mtu wa kunisaidia kuwaloga. Iko hivi, wewe hapo ulipo kuna mtu akikutazama hivi, wewe ni tishio kwake, na hata hujui ni tishio kiasi gani, kwa sababu Israeli hawakujua habari ya Balaki. Lakini Balaki alivyoona Israeli tu akasema hawa lazima niwashughulikie mapema, nitafute mtu wa kunisaidia ili aweze kuwaloga. Tutaangalia mpaka Bible commentary ya kwetu ya Kisabato ilivyoelezea hii kitu. Usije ukasema mchungaji anakitoa tu kichwani. Ilikuwa ni uchawi kabisa kabisa. Hata kwenye neno la Mungu kwa habari ya Injili kuna namna ya kulogwa ili utoke nje ya mstari. Ukiangalia Wagalatia sura ya 3, Paulo anawaambia enyi Wagalatia, ni nani aliye waloga? Sio kawaida kuchukua Biblia kwenda airport alafu unasema unaenda kuhubiri Iraki, alafu pasipoti yako ni Biblia. Mpaka ulogwe ndio unaweza ukafanya vitu kama vile.
Sio kawaida mwanafunzi mwaka wa 4 anaacha shule anasema anaenda kuhubiri injili porini. Mpaka kuna kauchawi kako hapo. Anasema watu wanakuja nisaidie. Shetani akigundua ya kwamba mafanikio yako ni tishio kwenye ufalme wake, atakuletea mashambulizi. Na watoto wa Mungu mnaonisikiliza, jifunzeni kuelewa njia za Mungu ili ujue kipi cha kuombea na kipi cha kuchukua hatua. Lazima ujifunze. Wewe huwezi kuelewa. Uko hapa umekaa ni mwalimu, unasoma ualimu, lakini unashangaa ukiingia darasani hivi, ile mwalimu anavyofundisha kwenye chuo chako hapa unaposoma, unashangaa kule mbele huoni au huelewi. Lakini mwalimu akitoka kila kitu kiko sawa. Unasema sasa unanishambulia mimi ili nini? Adui yako sio mtu. Adui yako ni shetani. Amegundua ya kwamba utakapopata digrii ya ualimu, utakapoenda kufundisha sekondari, utawafungua wanafunzi wengi wamjue Yesu. Ndio maana anakushambulia sasa. Na unaweza ukapoteza lengo ukianza kufikiri wachawi wanatokea kijijini kwenu, utakosea sana. Maana ukianza kuwachukia wale wa kijijini kwenu, ataibua mwingine pale nini. Mmoja alikuwa ananishuhudia, ni kati ya wanachuo wenzenu, na Bwana ameshamfungua. Haleluya. Nilimuomba leo kwamba nitumie kisa chake hapa. Akiwa amelala, alikuwa yuko mwaka wa pili alipokuja hapa UDOM. Wakati amelala, anaona kama kuna mtu anakuja anamshika macho. Lakini baada ya kuona hilo anashindwa kuelewa ni ndoto au ni maono, haelewi. Lakini tangu aanze kuona hayo mauzauza, ikawa kila akiwa darasani, mwalimu kama anaandika kitu kwenye zile bodi zenu zile, anaona rangi ya ile marker pen ndio imekava bodi nzima. Akaamua akae siti za mbele kabisa, hakuna. Sasa anafuatilia sana mahubiri ninayofundisha. Siku moja akaomba sana, akamwambia Mungu, ninaomba kwanza kabisa unipe roho ya kusamehe, alafu ndipo unionyeshe nini kinachoendelea. Mungu akampa moyo wa kusamehe. Ananisimulia. Na leo yuko hapa, ni kwa sababu tu ameniambia, Pastor, usije ukasema ninyoshe mkono. Na ninatii makubaliano yangu mimi na yeye. Baada ya maombi haya kufunga na kuomba, anasema siku moja amelala, akashtuka, anafungua macho, anamkuta mwanafunzi mwenzake yuko mbele yake, anampitishia mikono machoni. Hiyo sio ndoto, ni live. Na akamwambia kabisa, fulani, ni wewe unafanya nini? Wakati anasema unafanya nini, yule akamwambia nilikuwa sifanyi chochote, nilikuwa tu nimeona kuna kautando nikaamua nikutoe. Sijui unanielewa eh? Ni watu nikutoe kaka utando sijui nini. Ila anasema vile, kumbe Mungu jalia mwenzake mwingine kitanda kingine alikuwa anaangalia ile show yote. Yule wa kitanda kingine akaibuka akamwambia, ha, usidanganye, mimi nimekuona tangu unanyanyuka mpaka unaenda hapo unafanya hayo mambo, nilikuwa nataka nijue unafanya nini. Si ameshakamatwa na watu wawili, anapakwenda sasa. Ikabidi wamlete moja kwa moja mpaka pale ofisini kwangu Itega. Ndio sikio nashangaa wamekuja hapo, wako watatu, wakaingia ofisini. Mbona mmekuja watatu? Ndio akasema kuna ABCD. Nikamtazama huyu mwingine ambaye anashutumiwa, nikamwambia wewe, ni kweli ulifanya hivyo? Wana macho makavu. Ananiambia pastor, mimi nilikuwa namtoa utando. Yule wa pili akasema mpaka sasa hivi unasimamia hoja ya utando wakati mimi nilikuona tangu nanyanyuka. Mwisho nikamwambia wale wawili tokeni nje. Wakakaa nje ya ofisi yangu, nikabaki na yule peke yake. Nikamwambia sikiliza, umekuja pabaya. Sasa toa ushirikiano. Na unajua katika ulimwengu wa roho wale watu kuna vitu wanaona ambavyo wewe mtu wa kawaida uvioni. Nikamwambia tangu uingie kwenye hii ofisi hujaona? Akaniambia nimeona. Sasa ingekuwa unatusikiliza tukiongea ungesema ah, ameona nini? Yeye anaelewa alichokiona. Nikamwambia sasa kwa sababu umeona, Ni waruhusu hawa uliowaona wakushambulie? Akasema, Pastor, hapana, usiwaambie. Maana mpaka dakika hii tunavyoongea mmoja ananitazama vibaya. Nikamwambia wana hasira na wewe, toa ushirikiano. Akasema hata hivyo mchungaji, umetumia hekima sana kuwatoa hao. Mimi kitu nilipewa na bibi. Ehe, kwa hiyo anasema huyu kijijini kwao na kwetu unavuka vijiji viwili. Kwa hiyo alikuja mtu wa kijiji cha kwao kule akaja akamwomba bibi kwamba huyu kaja huku tuko naye chuo kimoja, nihakikishe hafanikiwi. Kwa hiyo unafanyaje? Asema mimi kuna vitu tunamwekea machoni akiwa darasani asione vizuri. Hasa unapata faida gani? Sasa bibi ananipongeza. Kaambia sasa chagua. Chagua kuachana na hii biashara. Anasema pastor, natamani kuiacha maana hata na mimi sipati faida. Nahangaika. Nikamwambia sasa kwa kifupi, dhambi iliyofanywa hadharani lazima itubiwe hadharani. Kwa hiyo nawaita hawa, muombe msamaha mwenzako hapa hapa. Nikawaita wale wawili, akamwomba msamaha kwa kilio kabisa. Tukafanya na maombi. Nikampa ushauri, leta vile vitu tuvichome. Oh, nimetishiwa wataniua, sijui nini. Nikamwambia sasa hao ambao unawaona hapa, ambao umewaona wako hapa, wana nguvu kuliko wale wa kwenu, kwa sababu umepiga upande wetu. Unanielewa nikisema hivyo eh? Nitakusomea hapa kwenye Biblia iko. Nina ushahidi wa kibiblia. Naongea hivi ili walioko hapa wanaonisikiliza, wanaopiga upande wetu waelewe. Tumeruhusiwa, mkipiga upande wetu, si tunapiga mara saba upande wenu. Iko kwenye Biblia hapa. Nikamwambia kwa kuwa umepiga upande wetu, ukagusa mtoto wa kwetu. Hivi mnajua kwamba mbele ya Kristo sisi wote ni ndugu moja eh? Haijalishi kabila lako umetoka wapi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Nikamwambia umepiga watoto wa kwetu, sisi tunapiga kwenu, tunafukia zaidi. Ambia mchungaji aishe basi nitaleta vitu. Tukakubaliana siku ya kuleta, akaleta tukachoma, lakini kumbe aliacha vingine. Sasa zoezi halijaisha, na kwa kuwa hata leo ananisikia, namuitisha wito alete vile vingine tumalizane. Kwa nini nimesema haya yote? Acha kupambana kwa kutumia akili zako. Uliza Mungu akuelekeze njia zake. Haleluya. Musa ndiye wa kwanza kabisa nikiangalia ambaye aliomba hili ombi, na wengi hatuombi. Wewe unaingia chuoni, mwambie Mungu nifundishe njia zako, nitembeeje hapa chuoni. Mnamkumbuka Suleiman wakati amepewa ufalme, akaambiwa omba lolote. Wewe ukishushiwa hiyo, Mungu akwambie omba lolote. Mungu anakuambia nimekushukia mwanangu, omba lolote. Utasikia vituko. Baba, iPhone 14 baba. Sikiliza hii ndume ambayo inatazama mbali, akasema Mungu, mimi nachokuomba unifundishe namna ya kuingia na kufanya nini na kutoka Israeli. Mungu akamwambia, kwa vile hukuomba maisha ya adui zako, kwa vile hukuomba hiki na hiki, nitakupa utajiri, nitakupa maisha marefu na hekima. Hebu sikiliza. A, GPA ya juu haisaidii kama huna baraka za Bwana. Kuna wenye GPA lakini hawajapata chochote mpaka sasa hivi. Alikuja kijana mmoja hapa akasema, mchungaji, wa kweli hili tu niombee mkosi unitoke. Nikamwambia vipi? Akaleta CV yake. Yuko smart. Kila aliko apply majibu yanayokuja, you are overqualified.
Wewe umesoma kuliko bosi wako ambaye ndio ile akisoma CV tu hivyo anasema, You are overqualified. Acheni ujinga kutegemea elimu zenu mkamsahau Mungu. Utatoka hapa na cheti kizuri, lakini kama una mkosi, una mkosi tu. Kila unakwenda mambo hayaendi. Muulize Mungu, nifundishe njia zako. Haleluya. Angalia mzee Musa.